You already tell me? Right. A very good afternoon, my fellow Kenyans. We are here at The Hague in the Netherlands. My name is Dr. Amkeni, a human rights activist. We came here at the ICCJ, the International Criminal Court for Justice. We came here specifically to bring the Kenyan government, the government led by the corrupt ruler named William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. We arrived here at The Hague today after some few legal advisors. I think we have been referred to the ICC rather than the ICCJ. My fellow Kenyans, I come to you again. This is Dr. Amkeni here speaking. We will be calling for a demonstration here in The Hague, a peaceful demonstration, as soon as we have a correct information, or rather legal advice from our legal team. My legal team are here with me at the very most moment, but we have been referred, as I've said, to the ICC. My fellow Kenyans, all Kenyans, Kenyans in the Holland, Kenyans in Europe, Kenyans all over the world, as soon as we have it right, we will call you and we will need your support. We will need your support because the President of Kenya, Mr. William Samoei Ruto, is going the wrong way. Too much abduction, too much killing. Boys and girls have been killed during demonstration. People have gone missing in the Kenyan government. The president of Kenya has taken drug dealers such as Hassan Ali Joho, put them into the cabinet and turned him into ministers. These people, Hassan Ali Joho and his team, they're all needed in New York because of the Acacia drug dealers. The Acacia drug dealers at the moment have already been jailed in New York. They've been jailed for 25 years. And yet, the Minister for Mining in Kenya is still running on the loose. Once again, we came to The Hague. We are insisting that President William Samoei Ruto must resign. He must resign because he's going round and round killing innocent boys and girls. There is no human rights in Kenya. Abduction is at the highest rate. And because of this, we are asking the President of Kenya, the William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, must resign, must resign. Boys and girls, men and women, all Kenyans in Europe, in Netherlands, we will come back to you once again and we will tell you, once we've had the legal advice from the legal team, when will be the demonstration led. Please, Kenyans, contact Dr. Amkeni and you will get all the details on my internet, on my TikTok account, on my YouTube account. You will have all the information on when the demonstration will be led. Thank you very much. We are very thankful to the no, to the Holland government, the Netherlands government. We are very thankful to the ICCJ team here. We've been received in the highest respect ever, and we are very thankful for their help. And because of this, we will let you know further down the line. Mr. William Samoei Ruto and your team, the ruler of the Republic of Kenya, must resign, must go. Thank you very much. Thank you all. God bless you all. Thank you. This is Dr. Amkeni here speaking. Thank you very much. Asanteni sana ndugu zangu wa Kenya, nawashukuru sana na wasalimu nyote wa Kenya wenzangu kwa jina la Jamhuri yetu ya Kenya. Habari zenu ndugu zangu wapendwa, mimi ni ndugu yenu Dr. Amkeni, nipo hapa, nimefika, niko Holland.
Tulikuwa na legal team juzi, tulikuwa tumeenda ICCJ kwenda kupeleka malalamiko yetu kwa regime ya dictatorial regime ya William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, na tulikuwa huko Hague, lakini tukapewa instructions ya kwamba our case need to be taken to the ICC and not ICCJ. Kwa sababu ya dua zenu Wakenya wenzangu, kwa sababu ya cooperation zenu Wakenya wenzangu, nimepambana na ndugu zangu wa Kenya ambao kwamba wanaishi Europe from different parts of Europe. Nina watu hapa kutoka German, nina watu hapa kutoka France, nina watu kutoka sehemu mbalimbali za Europe, na wamenipokea kwa mikono miwili, na nawashukuru, nawashukuru, na wamenipa support, support to the highest level. Ndugu zangu wa Kenya, wacha niwaambie tena, tutakuwa tunawajulisha mpaka hivi sasa wapi tumefika na wapi tunakwenda. Kama mnavyoelewa, kuna baadhi ya maeneo maongezi mengine hatuwezi kuwaambia because of legal strategies. Maneno mengine nitabidi ni yeye wakili wetu ndiye ataeleza. Narudia tena, tumefika hapa, tunaelekea ICC kumpeleka William Samoei Ruto na regime yake, kwa sababu Wakenya wanapotezwa, Wakenya wanapotezwa, uchumi unaanguka. Ruto umekula pesa za wananchi, unaleta drug dealers katika serikali. Kwa hivyo Wakenya wote wote walioko Europe na all over the world tumekusanyana na tumeungana na sote tunaenda ICC na tutawaeleza hiyo kesi imeenda wapi na tumefikia wapi. Mpaka hapo, ndugu zangu wa Kenya, naomba munisamehe kama nimewakosea during this short speech, lakini narudia tena, Wakenya niko nao hapa, wengine kutoka German, wengine kutoka France, wengine kutoka Holland. Hii yote ni committee kubwa sana ambayo kwamba tumeshaiunda. Kwa hayo machache, ndugu zanguni wapendwa, nasema nawatakia siku njema, na mimi particular Dr. Amkeni, nawaomba munisamehe kama kuna kitu chochote ambacho kwamba nitakuwa nimeongea au mtu yoyote yule itakuwa nimemkosea, and we need your prayers. Please, Kenyans, you know whom we are dealing with. We are dealing with a dictator, William Samoei Ruto. Kwa hivyo I need your prayers, my fellow Kenyans. Remember once again, I keep on insisting, this war has nothing to do with the Kikuyus. This is a war between Kenyans and the regime of William Samoei Ruto. Kwa hayo machache, ndugu zanguni, Mungu awabariki na nahitaji dua zenu.